Sina chuki hata moja na Mheshimiwa Lissu. Hata nikikutana naye nitamhug, nitamsalimia kwa bashasha na furaha. Ndio hivyo ilivyo. Kwa hiyo hata akizungumza nini kuhusu mimi hakitanipelekea mimi eti kuanza kumdhalilisha na kumvunjia heshima, ila nitamshangaa kama ambavyo nimekuwa namshangaa, na hata bado najiuliza, huyu ni Lissu nayemjua ama ni Lissu ambaye amepata kitu kingine? Sasa hayo tunayaacha yatajibiwa na muda. Lissu na familia yake, mke wake, watoto wake wananiita mimi yangu, watoto wake wananiita mimi yangu. Okay? Familia yake kina mzee Alute na ndugu zake wengine wote, wale ni watu wangu ambao tunafahamiana kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi pamoja na yote yanayoendelea huko, eti mimi nina chuki na Lissu au na chuki na binadamu mwingine yeyote, si asili yangu. Unajua kila jambo lina asili yake.
Maanake wengine wanachanganywa, wakiona picha mnacheka, mna smile, lakini mkiachana pale ni mtifuano.
Ndio nakwambia labda mwenzangu, lakini mimi kwenye roho yangu yawezekana kuna watu wazima ambao kwa sababu mbalimbali unakuta hawako sawa. Kwa hiyo wanaweza kasema mambo ambayo sio ya kujenga, ni mambo ya kuumiza na kudhalilisha na kutweza utu wa mtu. Mimi kama umenisikia mahali kokote nimemtweza mtu, ni bahati mbaya sana, nitaomba nisamehe, lakini sio asili yangu. Asili yangu Mbowe sio mtu wa kutweza, simtwezi mtu yeyote wala simtakii mabaya yeyote.